Kabisa nimepata taarifa kwamba kikao hiki mkuu wa wilaya umekiagiza wewe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukupongeza sana. Ni jambo zuri umewaza, ni jambo muhimu sana katika wilaya yetu ya Lushoto kuzungumzia hasa sekta ya umwagiliaji kwenye kilimo. Hili ni jambo muhimu na ndio maana nakupongeza sana mkuu wa wilaya. Ndugu wadau, katika kipindi kirefu cha maisha yetu katika wilaya ya Lushoto, maji yamekuwa yakisafiri tu kuelekea baharini, na wakati mwingine yanasafiri kwa wingi mpaka yanaleta madhara maeneo ya Mombo na maeneo mengine. Lakini sisi Lushoto, baada ya muda mfupi tunakuwa na ukame, hakuna maji kabisa. Lakini miezi michache iliyopita, kama sasa hivi unavyojua mkuu wa wilaya, tulikuwa na mvua kwa wingi sana mpaka zikaharibu miundombinu yetu ya barabara. Lakini kwa kutokuwa na mipango mizuri ya kuhifadhi maji, baada ya muda mfupi ujao tunaingia kwenye uhaba wa maji. Kumbe tungeweza kutumia ile fursa ya mvua ambazo zimenyesha kwa wingi, tukaweza kuyahifadhi maji, basi yakatusaidia kipindi ambacho hakuna mvua, tukatumia maji hayo kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo mkuu wa wilaya umewaza jambo zuri sana na umeita watu muhimu sana kujadili mipango na kuona namna gani tunaboresha sekta hii ya kuweza kutengeneza mipango mizuri ya kuhifadhi maji ambayo tunayapata kipindi cha mvua tuweze kuyatumia kipindi ambacho hakuna mvua. Kwa hiyo umewaza jambo zuri mkuu wa wilaya, mimi nikupongeze, lakini wapongeze wote waheshimiwa madiwani na wote ambao wamehudhuria kikao hiki, kikao kizuri, kikao muhimu kwa ajili ya kujadili na maisha kwenye kilimo. Ndio maisha yapo. Kwenye kilimo tunapata maisha, tunapata chakula, tunapata kila kitu. Kwa hiyo mnajadili jambo nyeti na jambo muhimu kwa maisha ya watu wetu wa wilaya ya Lushoto kwa ujumla. Mimi niwapongeze sana, nikupongeze tena mkuu wa wilaya, lakini niwatakie sasa kikao chema. Naamini mtajadili na mtafikia mahali, mtaafikiana mambo mazuri ya kuweka mikakati katika sekta hii ya umwagiliaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.